Yo, habari ni vipi se, mambo ni gani se? I hope mzima wa afya tena afya tele, na hii ni Jidy Online TV. Jukumu letu sisi ni kufanya update kwa kusogezea update kali, trending kali zinazoendelea kutrendi na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Nikukumbushe tu na nipende kukushukuru wewe ambaye usha subscribe lakini bado huja subscribe, tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, kisha una turn on notification, utakumetisha zaidi baada ya kuwa umesubscribe. Asante. Naam. Kama wengi tunavyofahamu, hivi juzi hapa majuzi paliweza kutokea timbwili la hapa na pale kati ya msanii Yusuf Mlela na msanii comedian Ebitoke. Wawili hawa ambao wameweza kuvunja uhusiano wao ambao uliweza kutrendi kwa muda kidogo hapa nyuma, na tuliweza kuona picha nyingi ziliweza kusambaa mitandaoni, wawili hawa wakila bata, lakini mwisho wa siku tumeweza kuona uhusiano wao umeweza kuvunjika. Lakini uhusiano wao hujavunjika salama, lakini pia umevunjika na vitimbwi na comedian za hapa na pale. Hii ni baada ya msanii Ebitoke kuvamia conference ambayo alikuwa nayo Yusuf Mlela, ambapo alikuwa na girlfriend wake mpya, na msanii Ebitoke ameweza kumvagaa au kumvamia na kumvua wigi, kitu ambacho kimeweza kumake headline na kutrend kinoma noma. Na kitu kingine ambacho nimeamua nikusogezee ni kuhusiana na msanii Ebitoke. Baada ya tukio hili ameweza kutangaza rasmi mahusiano yake mapya, lakini cha kuchekesha ama cha kushangaza ni mahusiano hayo ambayo ameweza kuyatambulisha rasmi kwamba ana focus kuwa ndani mwa mahusiano hayo. Na mahusiano hayo ni yapi? Ni kati yake yeye na msanii Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho watu wengi, hata kama ni wewe msikilizaji au mtazamaji, ukifikiria lazima ucheke kidogo na ukune kidevu. Lakini watu wengi wameweza kumvagaa ama kumvamia katika mitandao ya kijamii, wengine wakitoa comment za kumpongeza kwa maamuzi yake, lakini wengine wameweza kumponda vikali, lakini wengine wameweza kutoa matusi fulani hivi na kama kumvunja moyo. Lakini kama tunavyoweza kufahamu, unapopost kitu jiandae tu kupokea impact za aina mbili. Naam, kadri muda utavozidi kusogea nitazidi kufanya uwe update na kusogezea story kali zinazoendelea kutrend na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Nikukumbushe tu usiache kusubscribe na kubonyeza kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata habari kali na zinazofanya vizuri mitandaoni. Nami sina la ziada tu zaidi ya kushukuru na kukwambia asante.